Kuja ambia watu sheria iko aje.
Haya, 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 haya. Wawakilishi wa wabunge wa Westlands, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Rais, nina furaha sana. Meneja Munyonyo, nina furaha sana. Engineer Mhandisi Norman, nina furaha sana. Unajua leo isiwe siku ya huzuni. Kwa nini nasema hivyo? Sababu baba mwenyewe alisema anajua aendako. Kweli au uongo? Alisema ikiwa bahati nzuri akuwe mbinguni atapata marafiki, ikiwa bahati mbaya aende jehanamu atapata marafiki. Lakini la muhimu ni kwamba sisi tuliobaki tuwe na uwezo wa kupeleka mbele uongozi ulioletwa hapa na baba, sivyo? Nyinyi mnamkumbuka baba kwa nini? Mnamkumbuka kwa vitendawili ama kwa mpira? Nani anapenda mmoja wao? Vitendawili, vitendawili. Eh? Nyonyo na mpira, nyonyo na mpira. Anapatia Norman, Norman anamcheka mnyonya tena. Anapatia hivi. Hivi nenda, nenda. Kila sasa hapa, hapa, hapa. Namna hiyo wananchi. Namna hiyo. Wacha mimi nimwambie. Mimi wengi hawajui. Mimi ni mfuasi halisi sana wa baba. Nilianza kuwa mfuasi wa baba kama niko class 7, 1990. Kama ulikuwa hai 1990 weka mkono chini. Hata karibu nilikuwa expelled shuleni kwa sababu walikuwa wanasema huyu ni mtu wa Ford. Sasa tuende kwa haraka haraka. Unajua Raila alikuwa mtu wa msingi na pia wa uwiano. Mwelewa? Alikuwa na msingi na uwiano. Ilipofika wakati yeye ajiuzulu ili aende kupigiwa kura upya, alijiuzulu. Mnakumbuka? Ilipofika wakati yeye aende serikalini ajue namna ambayo serikali inafanya kazi, alifanya hivyo. Sawa sawa. Na unajua mwaka 2022 nilipokuja hapa mliniambia kwamba unajua sisi si watu wa serikali, sisi ni opposition. Sasa wewe kama unaambatana na William Ruto, wewe ni mrengo wa serikali, wewe enda ndani kidogo kidogo. Lakini nyinyi mlisahau ya kwamba mimi pia nilikuwa mtu wa baba. Na nikitumia zile mbinu za baba nisema niwe na uwiano na msimamo. Nikasema niende pale ndani nijue serikali inavyopangwa. Ndio nitakaporudi nafasi ikipatikana basi nitaweza kutimiza ndoto za watu wa Westlands. Mwanielewa? Mwanielewa bana? Si mlisema mnakubali vitendawili? Unajua ukipewa kitendawili lazima uweze kukitegua. Sawa sawa? Baba alituletea msingi bora sana. Na mimi nitaongea kama mwananchi na kama mwanasheria. Hizi haki zote ambazo mnafurahia wakati huu haziko Tanzania, haziko Uganda. Mwelewa kweli? Haziko. Lakini ni kwa sababu baba alipigania haki za kibinadamu ndio tukapata katiba mpya. Katiba ambayo inaruhusu wewe na mimi tuzungumze. Katiba ambayo inakuruhusu wewe Sande ulete kikao hiki ili tuwakosoe viongozi waliomo mamlakani. Nani alileta uhuru huo? Nani alileta uhuru huo? Mwanielewa? Basi. Na ilipofika wakati wa kuhakikisha kwamba kuna amani na utengamano, baba pia alikuwa katika mstari wa mbele kwenda kule serikalini achunguze, aone maslahi ya watu wetu ni yapi. Mwanielewa? Basi hiyo ndiyo historia na msingi bora wa uongozi wa baba. Na leo tunapoomboleza baba, lazima tuzingatie mambo hayo. Mwanielewa? Mwanielewa? Lazima tuzingatie hayo mambo. Mimi nimekuja hapa katika siku ya leo, ni siku kuu kwangu kwa sababu hii ni nafasi yangu ya kwanza, Bwana Rais na Bwana Sande na Bwana Clark, ni kufika katika bunge la wananchi.
Na nina furaha sana, na hii haitakuwa siku ya mwisho. Ama mnataka ikuwe siku ya mwisho? Nije tena, nije kama kuna miswada, ili tulumbane, ili tu debate. Tuseme, Mr. Speaker, sir, I arise on a point of order. I want to check on the developments that have been handled in Mountain View. Mnataka tuje tufanye mambo kama hayo? Basi nitakuja. Kwa sababu leo ilikuwa siku ya baba, tuiweke iwe siku ya baba, sivyo? Lakini wacha niongee tu jambo kidogo la mwisho kabla sijarudisha kipaza kinywa kwa Bwana Rais. Hapa Westlands tuko na engineer. Si mnamjua? Norman.
Ronaldo super striker.
Tuko na engineer. Mnamjua? Engineer, mimi nataka tuambatane na wewe tuhakikishe kwamba tumejenga hii Westlands, tuko na engineer. Sivyo? Hii Westlands tuko na meneja mkuu kabisa. Hakuna mwenye anashinda Mnyonyo. Mimi nataka Mnyonyo wewe tuambatane na wewe unisaidie kuwa manager wa Westlands. Unanielewa Mnyonyo? Sababu hii kazi wewe unaifahamu sana. Hii kazi ya umeneja unaifahamu. Mnyonyo, mimi sijui kazi ya umeneja. Mimi kazi yangu ni kupigana katika bunge. Mimi kazi yangu ni kukosoa serikali kuu, sivyo? Mnyonyo, tafadhali nakuomba wewe ukuje tuendelee uwe meneja. Norman, hiyo kazi ya uhandisi wewe unaifahamu sana. Mimi sielewi Norman. Mimi nilifunzwa tu kuongea. Nilienda kwa shule tu kujua kuongea peke yake. Sijui uhandisi, sijui umeneja. Mwanielewa? Kitendawili. Kitendawili. Kazi ya mhandisi tupatie nani? Kazi ya mhandisi tupatie nani? Kitendawili. Kitendawili. Kazi ya meneja tupatie nani? Kitendawili. Kitendawili. Kazi ya kuongea bunge tupatie nani? Bye. Mungu awabariki sana watoto wa baba, muendelee na moyo huo. Mimi nawapenda sana. Barikiwe.
Asante sana wakili.